Yeah, greetings. How you doing, Massive? I hope mko poa. Pia mi niko poa, ni kwa sababu nimekaa mzabe. Maybe naweza kuwa na difficulties kidogo, lakini la maana ni we are all okay. Hope where you are still pia uko fiti sana. Welcome to Story za Rootsy hapa hata Amaica Media, Amaica TV. Don't forget Amaica Radio 88.4 FM. Yeah man, we are coming straight away from the hardcore side of Kakamega. I goes by the name of One Rootsman, Samba Holo Original. Yeah man, yeah man. Okay, Monday ilikuwa ni Madaraka celebration Monday, yeah. Saa wengi wengi wali nice up, lakini pale Mumias ambayo ndio home yangu kulikuwa ni kunoma sana sana sana. Noma ilianzia wakati governor alikuwa ameshamaliza speech yake, alafu jo kidogo akaanza kusema yeye ni two term. Akaanza kusema rais two term. Unaelewa, obvious, mnaelewa gavana wetu ni wa two term. So hiyo ilikera mayouth, eh? Ilikera mayouth, na nakwambia wenye wanajua Bomani, ilibidi mzee mzima Baraza atoke na mbio shtuhumi, hakukuwa kurahisi. Sasa watu waliumia kwa hii saga, apart from wenyeji, the residents, kuna watu bebwa na magari kukuja kwa mikutano zao, wabunge, ma MP, ma hao. Sasa kuna some of school bus zilikuwa zimetoka different sub counties kwenda pale Mumias kucelebrate na mzee mzima governor na county commissioner nadhani pia alikuwa pale. Kulikuwa na well invited guest pale. Sasa hizi gari wakati zinatoka, kuna mama ambaye ndio anaanzisha hii story yote, ndio mawe zianze kurushwa. Kuna huyu mama alikuwa amekaa kando ya dirisha, alafu vijana wakamwambia Baraza one term. Na huyu mama naye kwa ujeuri wake akatoa vidole mbili nje akisema ni two term. Nakwambia youth aliokota kabros, ilirushwa kweli dirisha, pita na dirisha nikapasua ule mama. Umetoka tu pale, umetoka kwako, umeacha tu familia yako, wewe unaenda kwa mikutano za siasa na bado na kiherehere. Kuna mahali si pa kuleta kiherehere, hasa kwa mikutano za siasa. Hata ni heri unyamaze tu uonekane wewe ni mwoga, utoke kwa hiyo scene. Okay, vitu zilifanyika sana. Hizo magari za shule zilibomolewa windscreen, wana record na mayouth wana record, walikuwa wanapiga windscreen, dereva anamwagiwa maji chafu na anaambiwa aseme one term na lazima. Unaona? So kwa hii saga yote, I don't blame Baraza, I don't blame nani nani. Kwanza narudi kwa mashule. Mbona tupeane mabasi zetu kwenda kwa siasa? Basi za shule, kitu ambayo imegharimu shule harambee, kuchangisha do, iende irushiwe tu mawe, inapasuliwa maglass. Nakwambia school buses kama saba zote ziliharibiwa. School bus tu yenye zilipita za kwanza kabla ule mama shout two term ndio zilikuwa tu safe, wenye walipita wa kwanza. Lakini huyu mama wakati alipo shine hizi vidole zake ati two term, then school bus zilifuata zote, vio zilienda chini, windscreen ilienda chini, huko emergency screen pia ilienda down, yani haikuwa showcase poa. Then mayouth wakaitake to the street, kuwasha matairi pale kwa barabara. Matairi zilikuwa zinachomeka unaweza dhani ni 2027, unaona. So along the way nakuja naambiwa kwamba mzee Cleo pia alikuwa ina the building, na mnajua Cleo na Fernandes hawapatani. Then udaku zinazidi kusema ya kwamba ni Cleo alikuwa amefund au mayouth kuleta hizi demos. Apart from Cleo kufund au mayouth, Mumias ilikuwa ni war zone ya mzee mzima Baraza kwenda Kuweka Madaraka Day Festival. Why? Because huko Mumias kuna unfinished project za huyu jamaa mingi sana. Tuanze tuna for example barabara ya kutoka town, Mumias town, passing Matawa Hungema straight to Indangalasia inafaa ipandwe manduma sababu ni shamba. Bado ukienda Nyapora kuna shida, na before that Baraza alikuwa amefukuzwa Nyapora, Baraza alikuwa amefukuzwa Buchifi. Hizo ni area za Mumias, na Baraza mwenyewe area yake ni Harambee, yani kutoka Mumias bado ni area moja. So ye kwenda huko Madaraka Day kwanza ni kama alikuwa anajiweka kwenye frying pan, juu anajua kwamba kuna hizo project hazijamalizika. Makosa ya pili Baraza anafanya akiwa pale kwa stage, tena anazidi kuongelea hizo project zake akisema venye zinakaribia kuisha. Nakwambia zile project zenye Oparanya alifanya, unajua wasi wengi usifu Oparanya, alifanya vitu sana. Kwanza Mumias, mi hiyo time sikuwa nafurahia juu zile lami zenye Oparanya alikuwa anaweka. Oparanya alikuwa mjanja. First term yake ikienda kuisha, aliharakisha vitu pale Mumias, kuweka kalami ka fake. Hizo lami ziko Mumias zote zenda kuchipuka na kuharakisha ile level 4 iishe. Sasa hii level 4 yenyewe haina madawa vile tunaongea saa hii. Tena sasa hivi tunaongea wajamaa walikula fence yote, yaani ni kando ya barabara. Level 4 si iko msituni, iko tao, lakini vile tunabonga saa hii wasee washakula ile fence yote. Hadi ishakuwa ni shortcut ya kwenda Shtuhumi, unapita tu kwa hiyo level 4 ukienda Shtuhumi. Vitu mingi Oparanya alifanya ilikuwa za kuconvince wasee wamvote back, na hiyo ndio kitu alifanya Mumias, na Mumias wakampatia kura mingi sana, yaani aliwafunika macho. Well and good, at least within Mumias town hautakanyaga matope, ni sawa. Lakini sasa huyu mwenye successor wake yeye hajafunika wasee macho. Watu wanataka tu kufunikwa macho. Kwanza hiyo barabara ya Indangalasia to town, hiyo ingerudisha Fernandes Baraza ndani, ingemrudisha ndani. Lakini vile wale wa jamaa ubonga, unajua mimi kwa pikipiki namuuliza, sasa mnasemaje? Hii mnarudisha nani? The way ubonga, kila mtu ulia tu Baraza amewaangusha. Unaona? Aya, same way unaona hata watu wa Shinyalu pia walikuwa wanalia same way. So ukikuja kwa upande wa barabara yenyewe, governor hapo ulilalisha mzee. Hizi barabara ndio zingekurudisha in. Kwanza that barabara hizo za huko Maushago, ma interior, hizo ndio zinaleta chakula town. So wakati umezilenga hizo barabara unakosa nafasi poa ya kurudi tena. So walisema Cleophas Malala ni baadhi ya walioleta instigation, yani Cleo Malala alicorrupt mayouth ili mayouth waandamane. Hivyo ni vile udaku inasema, si mimi. Najua si huwa mimi nakuletea venye wanasema kwa ground. Juu wanasema mzee mzima Cleo pia alionekana wapi? Mumias. Yeah, akona right ya kukua anywhere, everywhere, anytime he wants. Akona hiyo right hata kuhudhuria hiyo mkutano wa Madaraka. Yeye ni Mkenya, akona kipande, akona voting card, akona kila kitu, birth certificate, anastahili kukua. Ila mayouth najaribu kuambia kwamba tuache kuingia tu kwa mikondo zao wasee. Unaona? Hebu kumbuka 207. Unajua vita vya 207 ilianzia Mumias. Yeah. Kabla tu kwingine kunuke, Mumias ilianzisha vita. Are we going to see the same thing repeating itself? Tena tuanzishe vita huku Western. Tuna lose mayouth wengi kwa hizi mawar. Tena nikaongea na mana akaniambia mayouth wengi wanaingia kwa hizi riot hawajui wana riot kwa nini. Eh? Kwa sababu mtu amewapatia bangi na chang'aa, mnaanza tu kuriot, mnachoma. Hata kuna duka ya Mganda iliibiwa hapo town, Mumias town, kuna duka ile walisanya duka ya maboots hapo hivyo walisanya. Eh? So hii ni red alarms zimeanza tutit mapema ya kwamba kama utakuwa foreign na ujipate Kenya na we ni businessman, kwanza walalo, mtabaki mmejihami.
Lakini walalo wanakuanga rada. Mwalalo ukienda kumredu unampatanga kwa mpaka na kivitu. So unaweza mredu ukasikia pa. So hivyo ndio vilitakuwa. Itabaki wasee ku safeguard mali zao. Juu right now mayouth wakiandamana kidogo wanabaki wakikuuliza tu one time uone bado unazuazua, wanaingia kwa duka lako wanakupora. So ni high time pia mayouth tukae chini tujue hizi riot tunaingia ndani zinatulead wapi. Ya baraza kishatoka kile aingie, do you think tutakuwa na hiyo change tunataka? Do you think kila kitu itabaki sasa iko comfortable, mkate itarudi cheap? Do you think that itakuwa ngumu kurudisha hizi vitu chini? Na do you think barabara zetu zitamalizwa sasa juu mmetoa baraza mkeka nani leo? Lazima mkuwe na a good calculation. Method yetu ya maandamano isikuwe tu tunaenda kupigana mapanga. Mumias ilikuwa ngori. Mayouth walitokea Lumino na mamashet. Mashet ni mapanga, mamawe. Mamawe. Na nyinyi mnatambua mayouth wa Lumino wakisema ni no ni no. Mumias ni Lumino, na bila Lumino hakuna Mumias. Lumino ndio city ya Mumias. Lumino ndio roho ya Mumias. So wale mavijana wa Lumino wakitoka huo wanaweza leta chaos. Mimi nawatambua sana, nawatambua ni watu nimekaa nao kule ghetto. Ni vijana wazuri, lakini wakati mtu anawahonga na kitu kidogo wanaweza fanya massacre, ama wakati wanapokasirishwa wanaweza fanya massacre. Lakini sasa turudi upande wa mashule. Ukienda kuchukua school bus, tuseme mko na trip ya community, watakunyima. Lakini hapa wana allow school bus kwenda hizi mikutano za nini? Za kisiasa. Mbona? Mbona tuna misuse jina za mashule? Kama ni Ndangalasia Secondary inafaa ibebe, ikienda sana ni watu wa kanisa ama watu wa matanga, lakini watu wa kwenda kwa mikutano za magavana haifai mazee, haifai kabisa. Na hata mkifuatilia hao magavana si wenye wamepromote hizo gari kubaiwa. Hizo gari watu wamechanga shule, watoto wamechanga, hadi mwingine alichanga na hakuwaibebwa na hiyo basi. Alafu anaona basi imeandikwa shule yake Awali Bao Secondary School inapita na inapasuliwa madirisha katikati ya town. How does he feel? Ni kama education inakuwa scam. Na vitu ndogo kama hizi ndio pia inaleta indiscipline cases mpaka kwa wanafunzi. Juu mwanafunzi ameona gari inapigwa kioo, hii nini itamzuia kupiga pia gari kioo? Na ni school bus. Unajua school bus ndo zinafaa zikuwe more safe. Yaani ukipita na school bus watu wanafaa tu hata wanaimba tu watoto wa shule wana, lakini sasa hii school bus inabeba watu wa siasa. Hata si watu walikuwa wamekuja Madaraka Day kuperform. Let's say wanatoka Matungu wanakuja town kuperformia nani? Governor. So kutoka Matungu juu hawana basi, watabebwa na nini? Basi ya Matungu Primary, Matungu Secondary, unaelewa? Waletwe wapige show yao kwa governor tena warudi. Lakini hao wenye wamebebwa si performers, hao ni wakucheer, cheering squad. Ni fiti pia inafundisha hao magavana na maleaders hii mambo ya kuimport watu kwa mafunction zenyu muache. Juu watu ambao waliumia jana juzi kule nini Mumias ni hao watu wa kukuja na mabasi. Nakwambia dere alikuwa anamwagiwa maji chafu ya barabara pa, na anaambiwa sema one term. Dere ni nani? Sema one term. Na huyo mama anakuambia yani yeye ilipasuka. Mayouth hawana kitu ya kupoteza. Uliona kuna yule msichana mwenye tulipiga story yake kwa kusema one term akamwagiwa, yani kwa kuchora, not kusema one term, alichora tattoo ya nani? Ya mzee mzima Ruto, alimadwa. Then kuna mwingine pia kwa kusema sema tu one term akamwagiwa maji moto, kwanza si maji, supu ya maragwe kwa kifua. Sasa unaweza ona pali tunaenda. So mi sikuchagulii term. Mi mwenyewe ni wa third term. Mi ni wa third term. Mi ni term yote, mi third term. First term, second term zote zinatarajia nini? Third term. So nyinyi watu wa first term, watu wa two term, hatutaki kuona hizi ma war unnecessary.
Kwanza tuachie msee na opinion yake. Kuna wale watu Orezo aliwashawahonga akawapea do, wakina Trufena, watu wa Harambee Stars. Mnadhani hawa mtu alipatiwa milioni 1 anaweza sema ati one term? Hawezi sema. Kuna wale walipatiwa mpaka manduthi, watu wamepatiwa nyota 15K za bwerere. Uko sure msee atakwambia one term? Watu wenye wanafanya hivyo ni watu wa nduthi, juu wanakuanga wamepatiwa pesa kidogo, shilingi 200 na reflector. So shilingi 200 msee wa nduthi kupata within a day ni rahisi sana. Sasa yeye hata anachukua hiyo 200 na anachoma, anasema one term. Lakini Orezo anakuita, anakudunga mita 500K. Wewe unaweza sema one term kweli? Hauwezi, hata kama ni wewe. Remember wakati wa maandamano wakina alikuwa Otero, alikuwa Saddam Otero. Otero si aliitwa akapigwa mita 5, aliendelea na maandamano kweli? Hadi yeye mwenyewe ndiye akahost Orezo kwa ex yake. Saa zile kila mtu alikuwa amesema we don't want to listen to this person. Yani walikuwa wamelenga Orezo asibonge hata kidogo, lakini Otero naye akahost nani? Orezo. Orezo akapata nini? Chance ya kubonga, na through that bado wakamute wale wanajua wako na vierere, wakamutiwa. Unaona, waliwamute pale kwa X, ndio Orezo apate time ya kushine na reconciliation, yani alete Wakenya pamoja. Hiyo ni kitu mayouth walikuwa wamesema hatumpatii chance ya kubonga, juu ukipatia mwanasiasa chance ni noma sana, anaweza kuconvince anytime na ukasahau cause yako yenye ulikuwa ndani ya maandamano. So unakumbuka Saddam Otero alipatiwa ngapi? Mita 5. Hadi yeye mwenyewe alikuwa anasema hajapewa, lakini sources tunajua wakati umepewa kitu. Alafu hiyo time ilikuwa ni ngori sana Orezo akuita alafu akuache tu empty handed, na tunacheki wengine walipotezwa, wewe uliachwa empty handed z. So kwa hii two term na one term, kuna watu wako one term na wana benefit more kutoka kwa gava. Msiwatarajia mtakuwa nao pamoja. Kuna watu gava imewapea do, gava imepatia mayouth pikipiki huku, hata wengine wakisema logbook hajapewa, lakini kuna hizo amejaribu kufikia watu wake hata kama ni 20. So hawa watu 20 wanaposema two term, wacheneni nao. They know why they are saying that. They even have a reason of saying that. They have the benefits. Start counting. Huu mtu mmoja pengine alipewa Nyota Fund, huu mtu mmoja pia alipewa mpaka nduthi. Utamwambia kweli one term? Z. So mayouth, tafadhali tuache kumurder mabro zetu na masi zetu sababu ya wanasiasa. At the end of the day, whether even 10 terms, Ruto ataishia tu, Barasa ataishia tu, na ule gavana mtaleta ama ule Orezo wengine mtaleta tena, mtasema he must go. Me, I was there when Moi was there, and shamelessly people said Moi must go. Even they had a slogan, yote yawezekana bila nani? Bila Moi. Vile Kibaki alikuja, si mlikuwa mnataka kumake Kibaki one term president? Mlitaka hivyo, na nyinyi ndio mlivotia Kibaki, mkado away na Moi mpaka mkakataa selection yenye Moi alikuwa amewapatia. Sawa, ndio hiyo Uhuru hamkumtaka, si alikuwa na akakuwa prezo wenyu. Saizi mnasifu Uhuru sana, mnasifu Kibaki, mnasifu era za Moi na mnasema Ruto ni mbaya. Ruto aliwauliza swali, mbona kwani hao wengine hamkuwa mnawaona ndio yeye tu mumuone, mummake one term? Hivyo tu ndio swali nauliza. So mimi siwadecide term zile mnafaa kuweka Orezo pale. One time impeachment nini, hizo ni rights zenyu kama citizen. Kilio changu tu ni tuache kuweka mayouth wanapoteza life. Mara si polisi ameshoot, kama mnakumbuka ule wa Siga, ule Mwala karao piga na kwa matanga yake wengine wanne wamepigwa. Sasa already tuna lose 4, yani 5, na hao wengine wanne wamepigwa bado hawajatolewa mochari, kumaanisha ile siku watatolewa mochari tena wengine kila mtu mahali pake, tutakuwa na wengine wanne wanne wakikufa. So by the time inafika ni election, mayouth mtakuwa mmemadwa wengi, mmemadana wengi, hamko united. So ni fiti kama wewe si wa one term, usiende kwa hiyo mkutano ya one term.
Hiyo ndio rebel poa. Kama we kweli ni mtu ambao unataka Orezo aende na one term, wewe usiende kwa mikutano za two term. Wengi wenyu mnaenda alafu mnasema ni pesa mmepewa. Hapo ndo pali mnarudisha nchi chini. Haja gani uchukue 200 ya huyo mtu na unajua ati utachoma hiyo nini, hiyo reflector? We should avoid the money. Kama kweli sisi ni Wakenya wazalendo, kama kweli tumeamua kuonesha Orezo ni one term, hatufai hata kuchukua pesa yake yote. Lakini kama already tunachukua hizo pesa, zita convince half of you. Unaona sasa zile mnachukua hiyo do, half wanabakingi wamesema Orezo amenisaidia. Juu maybe tu msali kwenda kulala njaa na amepatiwa shilingi 500, si ako mbele mbaya kama mfuko wa shati, na si atahesabu Orezo amemsaidia. Me I remember there's a time nikiwa pale Mumias tulikuwa na my man Jush. Sasa tuko hapo Jush, tumesota tumesota, tumetega wasawa bai, lakini wasawa bai hizi maart. Sasa ghafla tukatembelewa na mgeni. Huu mgeni ni mtoto wa Marcus Garvey, Julius Garvey. Na kwa vile tulikuwa tumesota, huyo man alituachia kila msee 1500. Huyo msee angekuwa anataka UMP ningempea hiyo time, juu vile ile desperation nilikuwa ndani. Na hata na Bongo of Wanga alikuja kwa scene, still hatukuwa tunaweza mrecognize. Kwanza mimi nilikuwa like, huyu ni nani? Mimi nataka kuongea na mtu wa Garvey. Yeye kwanza ameniweka mafutani leo leo. Juu day nilikuwa nimesota. Sasa nilikuwa naangalia nani leo angenipatia 1500 bure, ati juu nimemgotea tu bure, na sisi tugawane kila msee 15 15. I get. Ndio alitupatia kitu kama $25. Yeah, man. So kuna wale Orezo amewajenga hata kama ni kidogo, unaona, hao wase hawawezi epuka Orezo. Hata akikaa chini anakumbuka tu mtoi wake alikuwa anaenda amefukuzwa shule, lakini ile do Orezo alimpatia ama ile do ilitoka kwa hiyo nini kwa siasa alipeleka nao mtoi shule, haezi kosa kushukuru. So wakati tunapohanda wase kama hao, pia tukuwe na utu, tujua kwamba wasee wako desperate, na si wa raia pekee. Hata ukiangalia wabunge wenyewe, magavana wenyewe wako desperate, wakiambiwa ni hivi ni hivi. Yeah. Sasa ni vyema tuache msee akae side yake. Kama yeye ni wa one term abaki tu kwa one term yake, yeye ni wa two term abaki tu kwa two term yake, wewe ni wa bila term weka tu bila term yako. Na kama term yako haiko kwa siasa usiende. Usiende. Tuache kutumika pia na wanasiasa kucause problem. Yeah, kama yeye ni wa two term asinilazimishe pia mimi niende vita juu pia mimi ni wa two term. Kama yeye ni wa one term bado hana right ya kukulazimisha wewe kwenda kurusha mawe. Na pia wengine hata walazimishwi, wengine wanafanya vitu sababu nani anafanya. Sasa wenye wanapewanga pesa na mihadarati ni vijana kama wanne yenye tuko sure huyu akianzisha kila mtu atafuata. Sasa kuna wale wa kufuata tu upepo, ati sababu nani amerusha mawe kwa ile gari, pia wewe unaanza kurusha mawe kwa hizo magari zingine. Tunaumiza tu madada zetu, tunaumiza mandugu zetu, mamama zetu, yani vitu zinaharibika ni zetu tu sisi wenyewe. Matanga itakuwa kwetu, si kwa baraza, si kwa Ruto, si kwa Sifuna. Matanga inakuja kwa mlango yetu, shida zitakuja kwa mlango yetu, bili ya OC inakuja kwa mlango yetu. Oh, sijui nani alishikwa, hiyo story yote itakuja kwa mlango yetu. So far unacheki kama Mumias wamedandia wase 11 na watakiona. Juu kwanza mlidisturb nini governor. Kila hiyo asipoingililia na maloya wengi hii watafinywa mbaya. Juu naangalia wamekosea nani, huyu si chief, huyu ni governor mzee. Mimi niachie hapo hivyo. Nashukuru sana kwa wale wote ambao hufanya kipindi hiki kikue angani, msee kama MJ Fortune na director Christmas. Tuko kwenye season 2 episode 2. Season 2 episode 2 na ndio kameanza.
Hivi hivi tu mdogo mdogo. So don't forget kutufuata pale kwenye social media handle, tafuta Amaica Media, Amaica Radio, Amaica Entertainment, not forgetting Amaica TV. Yes, na still pia kwenye frequency, enda kwenye frequency alafu na tafuta 88.4 FM. Not forgetting Embalu Festival inakam Mama TV in conjunction with Amaica Radio, they are bringing unto you Embalu Festival. Itakuwa kule Masinde Muliro Stadium, Bungoma, come August. Yeah, man. So anza matiko zinauzwa, matiko ziko pale kwenye Madfun. Unaweza ingia pale alafu unaanza kubook ticket yako mapema. Kuna za VIP na kuna za regular. Yeah, man. Ukitaka kunipata kwa VIP mazee, chukua jo already mimi Fortune ameniambia nitakuwa kwa VIP. Sasa lazima wewe ukitaka tafute pale hivyo. Yeah, man. Till tomorrow, Massive and crew, I man say adios.